Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior.
Kutana na Maggie, mwanamke mfanyabiashara ya duka kubwa la nguo, na mume wake anaitwa Raymond. Na mida hii ya asubuhi Maggie akiwa anaongea na simu na mume wake anamuaga anaenda zake kazini. Ila Maggie anasema hajisikii vizuri leo, hivyo haendi kwenye biashara zake. Raymond anamuuliza mkewe vipi biashara zake zinaendaje, ila Maggie anadai wateja hakuna kabisa, au kwa sababu ni mali mpya, ila nao wanafanya biashara ya online ili kuongeza wigo. Na Raymond anasema binamu yake William anakuja hivi karibuni na ana imani atamsaidia kwenye masuala mazima ya masoko. Na Maggie ana mind kwa nini hajashirikishwa ujio wa William. Si anakuja na kuondoka au vipi? Mke wangu, nyumba ni kubwa sana hii. William ataishi na sisi kozini mwaka sasa, kamaliza kusoma na hana kibarua chochote kile. Sasa mdau Kusini Icon, leo nitajie waigizaji unaowapenda na kukubali kazi zao. Make sure ni wa Nigeria. Sasa mida ya usiku Raymond karudi zake nyumbani, anapokelewa na mkewe na anashangaa mbona leo ana furaha sana. Maggie anadai anataka wawe na wakati mzuri pamoja, ila Raymond anajifanya yuko busy na biashara zake, na mara anapokea simu na Maggie anamwambia amemisi sana, na mchizi anamwambia ngoja apokee simu hii anarudi. Na alivyoingia chumbani akalala. Mkewe anaingia anaanza kumchombeza na mtu anashtuka na kujifanya kama alikuwa anafanya kazi bado, hivyo amwache peke yake. Maggie akamaindi na kwenda kulala zake huku akiwa amechukia mume wake, anamkwepa kwepa kumpa unyumba. Itakuwa kuna shida somewhere, tutajua mbele ya safari. Lakini kabla hatujaendelea, niwakumbushe kuhusu kampeni yetu ya Nibambe Nikubambe Zaidi. Unaweza kusapoti kampeni kwa kubonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe ili tufikishe subscribers 50,000. Mnajua siwezi kabisa kulifanikisha hili bila nyinyi ndugu zangu. Kwa hiyo bonyeza subscribe, like na comment. Usipite bila kucomment chochote na usisahau kushare kwa marafiki ili waje kuongezeka kwenye familia yetu. Nibambe Nikubambe Zaidi. Sasa tunamuona William amefika nyumbani kwa mjomba wake ila hakuna mtu. Na mara anakuja shangazi yake Maggie na kumwomba msamaha kuwa amechelewa kutokana na traffic jam huko barabarani. Na anamkaribisha ndani. Wakiwa mezani wanapata chai, anko anamwambia William amsaidie shangazi yake kwenye marketing cause kafungua mali mpya sasa hivi, na mchizi akasema hakuna shida kwenye hilo. Sasa tunamuona Raymond anakunywa dawa ila hatujajua ni dawa za ugonjwa gani au anakunywa kwa minajili gani. Na mara mkewe anaingia akazuga alikuwa anaongea na wateja wake online, na Maggie akaondoka zake huku mume wake anaficha dawa zake. Siku iliyofuata William akaenda kwenye interview na akafanikiwa kupata kazi kwenye moja kati ya ofisi hapo mjini, na muda wa kuondoka akawa anangoja usafiri, akaja huyu demu anaitwa Sara na akamkumbusha William kuwa waliishi nyumba moja jirani na pia alisoma na kaka yake Philip sekondari. William akafurahi sana akawa marafiki wote wapo ofisi moja. Sasa William karudi nyumbani kakutana na anko wake, anaambiwa mkewe anakuja, hivyo wao wanaenda klabu kidogo usiku huu. Vipi anakuja? William akashangaa jiji, ila William anasema sio leo, kozi amechoka sana. Na Maggie anashuka na kumchukua mume wake wakasepa, huku William akimkata jicho la kumtamani shangazi yake huyo. Sasa Maggie yupo alone anafanya kazi zake, anakuja Williams na kumuuliza yupo sawa, na bidada anafunguka kwa pisini inazingua kwenye kulogin, na William anamwambia ampatie amsaidie, na ikakubali, na akamsindikiza William hadi ofisini kwao na akamshusha na yeye akarudi nyumbani. Usiku Maggie anaomba show kwa mume wake, ila Raymond anajifanya amechoka sana, hivyo amwache tu, na mkewe namna alivyomsikivu akamwacha na kuvuta shuka alale, ila usingizi hakuna, na akatoka kitandani. Sasa na huku chini tunamuona William anagonga zake pusha na Maggie anashuka ngazi. Mchizi alivyomuona Maggie akasimama na kumwomba msamaha kwa alijua wao wamelala, akawa anapiga tizi kidogo hapa, ila haitojirudia tena. Maggie akasema hana usingizi, amekuja kuangalia movie na huku anapata glasi ya wine, na William akamwaga usiku mwema. Leo kwenye siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Maggie na mume wake ndio anajiandaa zake anasafiri, ila akamwahidi mkewe atarejea baada ya siku 4 na atamwachia majukumu Williams ya birthday party. Maggie akamsihi asiondoke leo siku ya kuzaliwa kwake, ila ndio hivyo, kazi kwanza. Huku Maggie mara anapokea zawadi ya ua zuri, anauliza nani kaleta, ila mletaji hajatoa anwani, ila Maggie akafurahi tu. Aliporudi nyumbani na William karudi pia, na huku akimuishi Maggie na wakafungua waini na kuanza kunywa. Na hapo tunagundua William ndio aliyopeleka zawadi ya ua ofisini kwake, na stori zikapigwa na midadi ilivyopanda wakachapana busu takatifu, na Maggie anashtuka na kumwambia William waache asije mume wake akawakuta. Raymond akarudi safarini kwake, anaingia nyumbani na Maggie anaenda kazini. Raymond akamwomba sana msamaha mkewe kwa kutokuwepo, maana vikao vilikuwa vingi sana na alikosa ndege, ndio maana akachelewa kurudi. Maggie akasema sawa, Yeye kasherehekea alone huku akicheki movie na kunywa waini. Mume wake hayupo na akaondoka kuelekea kazini. William akakutana uso kwa uso na Maggie, anamuuliza mbona amekuwa kimya sana na anamkwepa kwepa. Maggie anasema ana mambo mengi sana kichwani, amuache. Vipi, utaki uniambie nikupe ushauri? Maggie akaondoka zake. William akiwa njiani pamoja na Sara, Sara anajiongelesha ila mwenzake mawazo yapo mbali sana. Na simu yake inaita, ni mjomba wake anamuomba akachukue gari la Maggie na kupeleka gere. William akasema sawa, hakuna shida, anaelekea huko. Maggie yupo na rafiki yake Isokeni. Maggie anamlalamikia Isokeni kuto kuwepo kwenye birthday yake, ila Isokeni anasema alisafiri kwa ajili ya kwenda kuzika, ndio maana hakuwepo. Na mara akaingia William, Maggie akamuuliza umefuata nini ofisini? Anko ameniambia nije nichukue gari lako nipeleke gere. Na Isokeni akauliza huyu kijana mzuri ni nani? Ah, William, kutana na rafiki yangu Isokeni. Na Isokeni kutana na binamu yake Raymond, tunaishi naye. Sasa siku nyingine Isokeni akakutana na William nje ya hoteli. Wakasalimiana na William akasema ametoka kwenye kikao na rafiki zake. Na Isokeni akasema yeye alikuwa amekuja kufanya massage na kutengeneza kucha. Na kila mtu akasema anaenda kwa Maggie, hivyo wakaingia kwenye gari kuelekea dukani kwa Maggie. Sasa baada ya kufika, Maggie akashangaa kuona wawili hao wapo pamoja, akauliza mmekuja wote? Isokeni akamwambia ila mbona kama haupo sawa Maggie? Hapana, nipo sawa. Anko amenituma nipeleke garage gari, ndio nimekuja. Okay, wait kidogo. Maggie akaenda kuchukua funguo huku Isokeni anamsifia Willy ni handsome boy kinoma. Na aliporudi akampatia funguo na kuagana na wao wakaingia ndani kupiga story. Isokeni yupo busy na simu yake na Maggie anamuuliza amepokea alert yoyote, ila kimya. Akampokonya simu na kumwambia unachati na nani eh? Wewe unachati na binamu yangu. Sio binamu yako, ni wa mume wako au? Sikia wewe, William ni kijana mzuri na sio toi kama hao wengine. Usitegemee umfanye kama wengine. Oh, kumbe nikianzisha naye mahusiano atakuja kuniacha cause ni charming sana eti. Maggie akaganda tu na Isokeni akamwambia ndio, nimepata alert. Ila rafiki yake anamuwaza William tu. Huku jikoni anaingia William akiwa na taulo tu, na Maggie anashtuka kumuona akiwa yupo hivi, ila akamwambia nimeshindwa muda wote nilikuwa na kuwaza wewe tu. Chizi akampandisha juu. Maggie akiwa peke yake anamuwaza William tu, yani amedata na penzi la binamu wa mume wake. Maggie wivu ukamzidi na akamwambia William kuwa amemchagua rafiki yake na kumwacha yeye. Oh, una wivu sio? Ila kuachiwa hata muda wa kuongea. Akabebwa juu juu hadi chumbani na mchizi wakamfungua mkanda, ni mipunduko tu hapo. Na huku Raymond kalala zake alone bila kujua mkewe yupo na binamu yake. Akapapasa papasa kitandani kuona hakuna mtu, akashuka chini na huku wapenda nao hawa mambo yanazidi kukolea. Bidada akashtuka akamwambia waache, anahisi kama mume wake anakuja hivi. Na ni kweli, akaondoka na kumwacha mchizi akiwa kamaindi kinoma. Ile anatoka nje akakutana na Raymond, anamdanganya William alirudi akiwa kalewa, hivyo nilikuwa namsaidia kumpeleka chumbani kwake, hivyo twende tukalale mpenzi. Sasa siku nyingine Maggie kamwambia mume wake amemmisi, ila Raymond kama kawaida akachoka. Bidada akaona sio kesi, akaangalia muda yule, akachoma zake chumbani kwa William usiku huu. Asubuhi Maggie akamwaga mume wake anaenda kwao kumuuguza mama yake, atakaa kama siku 4 hivi kisha atarudi nyumbani. Na mume wake akamwambia msalimie mama, mpe pole. Kumbe hakuna cha safari ya kwenda kwa mama yake, ni ametoka vacation na William kwenda zao hoteli kula maisha. Raymond anaongea na daktari wake, anamwambia amebakiza siku chache sana, inabidi amwambie mkewe ugonjwa wake ili awe anamkumbusha kumeza dawa zake. Hatujajua na ugonjwa gani, ila tulimuona tu anameza dawa. Ila Raymond anasema muda bado wa kumwambia mke wake, hivyo ibakie siri baina yao wawili. Na huku mkeo yupo na William, na yeye anatapatapa tu hapa kitandani bila msaada wowote ule, na Maggie hana habari kama mume wake anaumwa. Na baada ya siku 4 kupita, Maggie akarudi nyumbani na mume wake akamwambia mbona umechelewa kwa masaa 3 kurudi, ila akadanganya ni foleni tu njiani. Na William akaja na glasi ya maji kama hakuna kitu chochote kilichotokea baina yao. Na Maggie akaenda chumbani huko, leo akakutana na mfuko wenye dawa za Raymond. Akaamua kukagua na akapata majibu kwa mume wake ana shida ya moyo. Akajiuliza maswali mengi sana, ila majibu akakosa. Akamuuliza mume wake hizo dawa ni za nini? Akamwambia ni za kuongeza vitamini mwilini tu, huwa anamezaga. Na Maggie akaamua kupanda kitandani kulala zake wakati yeye anajua ukweli. Sara anaongea na William na Maggie anashuka kwenye gari na kuuliza huyu nani hapa? Akatambulishwa na Sara akaondoka zake.
Wakaingia ndani na Maggie anamtaka William waachane. Moyo na nafsi vinamsuta sana kumsaliti mume wake, ila shetani bana, William akampiga swaga na wakajikuta wanapigana mabusu, na mlango unafunguliwa ni Sara. Kawaona bana, akajifanya hakuna kitu, akasema ameleta faili ili William wafanyie kazi na akasepa. Mchizi akamfuata nyuma na kumwambia asimwambie mtu yoyote yule, na isitoshe ile ni tamaduni za kwao kumbusu shangazi yake. Sara akasema kumbe sawa, akaondoka. Mali akachanganyikiwa kweli. William akaingia chumbani, ila Maggie akamwambia aondoke mume wake asije akawakuta hapa. Maggie, hebu niangalie machoni mwangu na uniambie kama uhisi kitu chochote kile moyoni mwako. Nakupenda mimi. Na mara Raymond anaingia chumbani, wote macho yakawatoka. Umelala na binamu yangu ndani ya paa langu, tena kwenye kitanda chetu. Nimekupatia kila kitu ulichohitaji, ila umekuja kulala na mtu mwingine. Nimejitolea maisha yangu yote. Maggie anasema alikuwa mpweke sana na Ray hakuwepo kumtimizia haja zake, hivyo shetani amempitia tu, amsamehe. Yaani umediriki kulala na binamu yangu tena damu yangu kweli? Ya Raymond akuchukua muda mrefu anadondoka chini na kuzima pale pale kama mshumaa puu. Mkewe akatoka nje na kuomba msaada kwa William ili wampeleke hospitali. Alipofika hospitali ndio akapata kufahamu mume wake alikuwa na shida ya moyo, ila hakutaka yeye aambiwe na Maggie akamtupia lawama zote daktari kwa kumficha. Akaenda wodini na kumwomba msamaha mume wake ampe dakika moja tu abadilishe kila kitu kilichotokea nyuma yao, yupo tayari. Ila Raymond amelala tu, na aliporudi nyumbani analia kwa uchungu, anasema amemuua mume wake kwa mikono yake mwenyewe. Akalia sana na kujiona mwenye hatia, na William akamtuliza, ila Maggie safari hii hakutaka kufarijiwa na mpenzi wake huyo, na akamwambia yeye ndio sababu ya mume wake amekata moto, hivyo aondoke nyumbani kwake na asimuone tena maishani mwake. Sasa tunaona kuna maandishi yanasema Margaret anahamia Marekani kuanza maisha mapya baada ya mazishi ya mume wake. Hivi kati ya Maggie na Raymond yupi mwenye makosa na hatia? Niandikie chini hapo. Tukutane kesho saa 1, kuna mzigo mpya mkali sana. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Ciao.
Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior.